Glory to Lord.
Ninashukuru Mungu kwa sababu amenipa uzima. Nashukuru Mungu kwa sababu ameweza kulinda familia yangu, kwa sababu labda nisingekuwa hivi nilivyo, nisingeweza kusimama leo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naona leo hakuna wageni, sioni haja ya kujitambulisha. Si ni sawa? Mtumishi, nafahamu jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wageni, lakini kuna wale ambao labda hawanifahamu. Amen. Kwa sababu hiyo tu nitajitambulisha kwa niaba yao. Kwa majina anaitwa Jacques Msangwa Naumo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmoja mtoto wa jengo hili. Amen. Ni miongoni mwa watoto wa jengo hili, nimekuzwa hapa. Sema amen. Na itoe fursa hii kwa wazee pamoja na mchungaji malaika wa kanisa kuweza kunipa madhabahu leo, kwa sababu labda katika kanisa zingine si rahisi kupewa madhabahu kiholela holela, lakini ninashukuru Mungu kwa watumishi wetu. Bwana wabariki sana. Sema amen. Na leo nataka tukutane moja kwa moja kwenye somo letu, na somo hili tutalipata kwenye kitabu cha Samueli wa pili. Nitatamani sana tusaidiane kwa usomaji. Bwana Yesu asifiwe. Tusaidiane kwa nini? Kwa usomaji. Kwa hiyo tutasoma hivi. Mtu wa kwanza ataanza Samueli wa pili 14:1 hadi 7. Mtu wa kwanza atachukua 1 hadi 7 ambaye atakuwa ni mimi. Mtu wa pili atachukua 8 hadi 17 ambaye atakuwa Shukuru. Sijui Shukuru una kitabu gani, una Biblia gani? Na mtu wa tatu atachukua 18-23, Pastor Ndume atanisaidia. Na mtu wa nne nataka awe mama ambaye atasoma 33. Sema amen. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Nitaanza mimi 1 hadi 7. Shukuru atachukua 8 hadi 17. Mtumishi Ndume atachukua 18-23. Mama moja ni nani? Wataangalia. Mama huko, asante. Atachukua 33. Nitaomba tu tuwe kimya, alafu nisome kwa jina la Yesu. Yoabu mwana wa Seruya akafahamu kuwa moyo wa mfalme ulikuwa na shauku ya kumwona Absaloma. Kwa hiyo Yoabu akamtuma mtu fulani kwenda Tekoa na kumleta mwanamke mwenye hekima kutoka huko. Akamwambia huyu mwanamke, jifanye uko katika maombolezo, vaa nguo za kuomboleza, nawe usitumie mafuta yoyote ya uzuri. Jifanye kama mwanamke ambaye amekuwa na huzuni kwa siku nyingi kwa ajili ya kufiwa. 3. Kisha nenda kwa mfalme ukazungumze maneno haya.
Naye Yoabu akaweka maneno kinywani mwa yule mwanamke. Mstari wa 4 unasema, huyo huyo mwanamke kutoka Tekoa alipofika kwa mfalme, akaanguka kifudifudi kumpa mfalme heshima, akasema, ewe mfalme, nisaidie. Mfalme akamuuliza, una shida gani? Akamwambia, mimi ni mjane hasa, mume wangu amekufa. 6 anasema, mimi mtumishi wako nilikuwa na wana wawili, wakapigana wao kwa wao huko shambani, wala huko hapakuwa na mtu hata mmoja wa kuamua. Mmoja akampiga mwenzake na kumuua. 7 inasema, sasa ukoo wote umeinuka dhidi ya mtumishi wako, wakisema, utukabidhi huyu aliyemuua ndugu yake, ili tumuue kwa ajili ya uhai wa ndugu yake ambaye alimuua, nasi hapo tutakuwa tumekatilia mbali na urithi pia. Wakifanya hivyo watakuwa wamezima tumaini langu lililobaki. Mume wangu hataachiwa jina wala mzao katika uso wa dunia. Tuendelee. Nani? Wa 8:17. Shukuru.
Tunasoma yake 8 nasema, mfalme akamwambia huyo mwanamke, nenda nyumbani mwako nami nitakufanyia agizo. 9. Ndipo huyo mwanamke wa Tekoa akamwambia mfalme, na uwe juu yangu, e bwana wangu mfalme, na juu ya nyumba ya baba yangu uovu huu, wala kwa mfalme na kwa kiti chake cha enzi pasiwepo hatia. 10 nasema, mfalme akasema, yeyote atakaye kuambia neno mlete kwangu, naye atakugusa tena. 11. Ndipo akajibu na kusihi mfalme na amkumbuke Bwana Mungu wako, ili mlipiza kisasi cha damu asizidi kuharibu, wasije kumuharibu mwanangu. Naye akasema, aishivyo Bwana, hautaanguka chini hata unywele mmoja wa mwanao. 12. Mwanamke akasema, mwache mjakazi wako na kusihi niseme neno moja kwa bwana wangu mfalme. Akasema, haya, nena. 13. Mwanamke akasema, kwa nini basi wewe umewafikiria mambo kama hayo watu wa Mungu? Kwani kwa kunena neno hili mfalme ni kama kwenye hatia, kwa kuwa mfalme hamleti kwao tena yule mfukuzwa wake. Tuashia 14 inasema, kwa kuwa hatuna budi kufa, nasi tu kama maji yaliyomwagika chini, yasiyowezekana kuzoleka tena. Wala Mungu haondoi maisha, ila hufikiri shauri kwamba yeye aliyefukuzwa asiwe mkimbizi kwake. 15. Hata sasa nilivyokuja mimi kunena neno hili na bwana wangu mfalme, ni kwa sababu watu wamenitisha, nami mjakazi wako nikasema, mimi nitanena sasa kwa mfalme, labda itakuwa mfalme atanifanyia haja yangu mimi mtumwa wake. 16. Kwa kuwa mfalme atasikia ili amwokoe mtumwa wake mkononi mwa yule mtu atakaye kuniharibu mimi na mwanangu pia katika urithi wa Mungu. 17, hapo ni ya mwisho. Ndipo mimi mjakazi wako nikasema, neno la bwana wangu mfalme na liwe la kustarehesha, kwa kuwa kama malaika wa Mungu ndivyo alivyo bwana wangu mfalme, kuyapambanua yaliyo mema na yaliyo mabaya. Naye Bwana Mungu wako na awe pamoja nawe ewe.
Amen. Amen.
Tunasoma 18 kwa 23.
Biblia inasema ndipo mfalme akajibu akamwambia yule mwanamke, usinifiche na kusii neno lolote nitakalokuuliza. Na mwanamke akasema, na anene sasa bwana wangu mfalme. Mfalme akasema, je, si mkono wa Yoabu ulio pamoja nawe katika haya yote? Mwanamke akajibu akasema, kama iishivyo roho yako bwana wangu mfalme, hapana mtu awezaye kugeuka kwa kuume au kwa kushoto, kukana neno lolote alilolisema bwana wangu mfalme. Kwani mtumwa wako Yoabu ndiye aliyeamuru na kuyaweka maneno haya yote kinywani mwa mjakazi wako. Mtumwa wako Yoabu ameyatenda haya ili kubadili uso wa jambo hili. Na bwana wangu anayo akili kama akili ya malaika wa Mungu, hata ajue mambo yote ya duniani. Basi mfalme akamwambia Yoabu, angalia sasa nimekata shauri ili nenda ukamrudishe tena yule kijana Absalom.
Amen.
Naye Yoabu akaanguka kifulifuli hata nchi, akasujudu, akambariki mfalme. Yoabu akasema, leo mimi mtumwa wako najua ya kwamba nimepata neema machoni pako bwana wangu mfalme, kwa kuwa mfalme amemfanyia mtumwa wake haja yake. 23 kama mwisho. Basi Yoabu akaondoka akaenda Geshuri akamleta Absalom Yerusalemu. Turudilie. Basi Yoabu akaondoka akaenda Geshuri akamleta Absalom Yerusalemu.
Amen. Amen. Twende Ivoni.
Tunaruka 14:33. Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi Yoabu akamwendea mfalme akamwambia hayo. Naye alipomuita Absalomu, yeye akaja kwa mfalme, akainama kifulifuli hata nchi mbele ya mfalme. Naye mfalme akambusu Absalomu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nafikiri tayari tumeombewa na tuna haja tena ya maombi kwa sababu hayo yametosha. Leo nataka tuzungumze neno ambalo linasema kurejesha uhusiano uliopotea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kurejesha uhusiano uliopotea. Narudilia tena. Kurejesha ama kurudisha uhusiano uliofanya nini? Uliopotea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ambapo tumesoma ni habari ya Daudi na Daudi, Absaloma na Amnoni. Hawa Daudi alikuwa mfalme wa Israeli kipindi hicho, na baadaye kuna shida ambayo ilitoka au ilitokea katika nyumba yake. Sitaki niende mbali na unahitaji tu ulifuate polepole. Sema amen. Kipindi hicho kuna shida kubwa ilitokea. Amnoni aliweza kutamani dada yake Tamari. Daudi alikuwa na wake watano na Amnoni alikuwa ni mmoja wa watoto wake wa mke wake au wake zake.
Na Amnoni ndiye mama yake alikuwa mkubwa ya hawa wa Absaloma. Absaloma katika tumbo yake alizaliwa yeye na Tamari, walikuwa watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Absaloma alipotamani Tamari, ikabidi amwharibu kwa nguvu au alale naye. Najua story hii tunaijua, ukianza kusoma 13 utapata haya ambayo ninakuambia. Baada ya Amnoni kufaulu kuharibu dada yake Tamari, jambo hili lilileta huzuni kubwa na masikitiko makubwa katika Israeli. Huyu Absaloma ambaye alikuwa ni kaka yake wa ndani wa tumbo moja na Tamari, jambo hili alilichukulia kwa uchungu, akaweka bifu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuweka chuki mahali, siku hiyo tukio ilipofanyika hakuonyesha ubaya wote, ndivyo Biblia inasema. Alinyamaza kimya, wala hakuongea chochote. Lakini baada ya miaka miwili Absaloma akaandaa sherehe. Baada ya kuandaa sherehe, akahitaji ndugu zake waje washerekee pamoja naye kwenye hiyo sherehe. Sema amen. Baada ya kuandaa hiyo sherehe, aliyekwenda kwenye sherehe ni huyo Amnoni ambaye ni kaka yake. Alipoona baba yake hakuja kwa hiyo sherehe, huyo Amnoni ndo amekuja, akasema sasa ile kisasi changu ambacho nilipanga kwa huyu leo nitakitimiza. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Na walipokuwa katika hali ya kufurahia, furaha ikawa nyingi, wakanywa. Akaambia watumishi wake ya kwamba mchukue Amnoni na mmuue. Na watumishi wake wakachukua, wakafanya hivyo, wakamuua Amnoni. Baada ya hapo, babaye akapata taarifa ya kwamba watoto wako wamefanya nini? Wameangamia. Na aliyekufa ni nani? Ni Amnoni, yule ambaye aliyeharibu Tamari dada yake Absaloma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nifuate vizuri. Baada sasa ya kufa kwa Amnoni, kuna jambo ambalo Absaloma alijihisi ya kwamba tayari nimekwisha kuua kaka yangu na siamini kama nitapokelewa tena, inawezekana na mimi nifanye nini? Niuliwe. Ikabidi Absaloma akimbilie kwa wajomba zake Geshuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kukimbilia Geshuri, alikaa huko muda wa miaka hii mitatu. Alafu ni hapo sasa tumeanza kusoma sisi kwa hii 14. Baada ya Yoabu ambaye alikuwa akida mkuu wa Daudi kuona jinsi moyo wa Daudi unavyotamani kumuona Absaloma, lakini kwa mabaya aliyoyatenda haiwezekani. Yoabu akapanga mbinu ya kurejesha nani? Absaloma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tuko sawa hapo. Akapanga mbinu, akapanga plani, miundombinu ya kutaka kumrudisha tena Absaloma katika ufalme au katika ukoo wao au katika mji wa Yerusalemu kwa babaye. Sasa nini alichofanya huyu Yoabu ambaye alikuwa akida mkuu? Yoabu aliangalia Israeli, hakuona mwanamke mwenye hekima ambaye angemuita, ambaye angekuwa na uwezo wa kufika mbele za mfalme na kuongea. Biblia inasema ya kwamba alituma watu kwenda Tekoa. Tekoa ni mji ambao ulikuwa tofauti na Yerusalemu kama maili 7. Wengine wanasema ni maili 10. Baada ya kwenda kumchukua huko, kuna mama mjane ambaye alienda kuchukuliwa huko Tekoa. Baada ya kufika kwa Yoabu, Yoabu akampanga jinsi atakavyokwenda kwa mfalme. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumwambia, akampanga. Baada ya Mwanamke akasikia akasema, hiyo ni kitu kidogo sana, nitakwenda kwa mfalme. Naomba sasa unisikilize, plani gani aliyoifanya Yoabu au ni nini alichomwambia huyo mwanamke aende kuongea kwa nani? Kwa mfalme. Mwanamke akaenda kwa mfalme. Alipokwenda kwa mfalme, mfalme akamkaribisha. Na baada ya hapo mwanamke akaanza kumwambia mfalme, akamwambia ya kwamba mimi mjakazi wako nilikuwa na watoto hawa wawili. Hao watoto wawili walipigana mahali ambapo watu wengine hawako, mmoja akaua mwingine, hao watoto wangu wawili, na sina mtoto mwingine. Sasa baada ya mmoja kuua mwingine, watu wengine wanataka nimtoe yule ambaye aliyeua mwenzake ili naye afanye nini? Auliwe, akufe. Lakini sasa moyo wangu unajiuliza, je, nikitoa huyu ambaye niko naye ambaye amebaki, hata kama yeye ndiye aliua ndugu yake, nitabaki na nani? Kwa hiyo itawezekana ukoo wa mume wangu ufanye nini? Udidimie, usionekane katika dunia. Kwa hiyo nakuomba mfalme unisaidie ili yule ambaye aliyebaki aishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme aliposikia hayo akasema, hiyo jambo haiwezekani. Itakuwaje umebaki na mmoja, hata kama yeye ndo ameua mwenzake, huyo naye amalizwe? Akamwambia kwamba mimi nitakutetea. Lakini huyu mwanamke akasema, hapana, sijaridhika. Japokuwa utanitetea, lakini ninatamani uwape kwa Mungu wako ya kwamba mwanangu hatokufa. Mfalme akasema, kuapa tu ndio nataka niape. Mfalme akahapa kwa Mungu wake, huyu mtoto hata unywele hautaondoka chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mfalme kuwapa mbele ya huyu mama, kuna jambo huyu mama alisema, nataka niseme neno sasa. Mfalme akastuka, tena useme nini na umekwisha kusema? Mfalme akamwambia, haya sema. Mama akasema hivi, haya ambayo nimekuambia mimi si kwamba mimi ndo nilikuwa na hao watoto wawili, lakini ni wewe Mfalme Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni yako wewe Mfalme Daudi. Ulikuwa na watoto wawili na mmoja akaua mwingine, lakini ulitamani huyo mwingine aje auliwe, na huyo mtoto hayuko katika Israeli, hivi yuko katika ukimbizini anakimbia. Kwa hiyo kama itawezekana, rejesha huyo mtoto, kwa sababu sisi hatuna budi ya kukataa kile ambacho Mungu amepanga. Tayari yule amekufa, na ikiwa amekufa hatuna haja tena ya kusema mpaka huyu naye akufe, arudie ili aishi katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mfalme Daudi alivyosikia hiyo hali, akaangalia huyu mwanamke. Huyu mwanamke mjane kweli anaweza kuondoa maneno haya wapi? Ameyatoa wapi? Ndiposa akamwambia, wewe mama, hebu sema vizuri, nani alikuambia? Kwa sababu unajua wewe hauwezi kuwa na capacity ya kuongea hivi. Kuna mtu aliyekupandikiza haya maneno. Sema amen. Sema amen. Huyu mama akasema, usije ukaniue. Mwenye aliniambia ni nani? Akida wako Yoabu. Oh, nilijua tu huyo ndo anapaswa kukuambia hivyo. Akamwambia Yoabu kuja. Baada ya Yoabu kuja, akamwambia nimeona na nimesikia kila kitu ambacho uliplani. Sasa tangu leo nenda ukamchukue Absalom katika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo matatu nataka niongelee kuhusu jambo hili au story hii. Jambo la kwanza litatoka katika versi ya 3:1-3. Nani yuko tayari?
Nataka tusome hapo 1:3. Yoabu mwana wa Seruya akafanya kuwa moyo wa mfalme ulikuwa na shauku ya kuona Absaloma. Kwa hiyo Yoabu akamtuma mtu fulani kwenda Tekoa na kumleta mwanamke mwenye hekima kutoka huko. Akamwambia huyo mwanamke, jifanye uko katika maombolezo, vaa nguo za kuomboleza, nawe usitumie mafuta yoyote ya uzuri. Jifanye kuwa mwanamke ambaye amekuwa na huzuni kwa siku nyingi kwa ajili ya kufiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tutalichukua hapa ni unyenyekevu. Neno letu la kwanza, kwa hiyo maneno matatu tutayaongelea kwenye story hii ni unyenyekevu. Baada ya Yoabu kuona jinsi ilivyo, kuona jinsi mfalme alivyotaharuki kwa ajili ya mwanaye, alijifunza kutoka kwa huyo mwanamke. Jambo alilomwambia huyu mwanamke ni kwamba ujifanye kuwa ni mwanamke ambaye yuko chini, ujinyenyekeze, ujiweke chini, hata mafuta usijipake, nenda tu na nguo za kawaida, kwa sababu upate kibali mbele za mfalme. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana huyu mwanamke angeenda kwa hali ya kifahari, labda hangepokelewa na mfalme. Labda angeenda kwa hali ya ujeuri, hangepokelewa na mfalme, na hii plani ya Yoabu haingepata nafasi mbele ya mfalme. Sema amen. Sema amen. Lakini alichomwambia ya kwamba ili upate kibali mbele za mfalme unyenyekee. Ili upate kibali cha kuongea na mfalme, mfalme akusikilize hoja yako, inabidi ufanye nini? Unyenyekee, uwe chini, ujifanye wewe si kitu. Hili ni jambo kubwa ambalo sisi kanisa limetushinda wakati nyingi tunapokuwa katika ulimwengu huu, kujifunza kunyenyekea, kujifunza kuwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kujiona kuwa sisi hatustahili ili kupata kibali cha kuweza kupata wale ambao wako katika ulimwengu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona silaha kubwa ambayo Yesu aliifanya kuja hapa ulimwengu na aweze kukomboa ulimwengu, mojawapo ilikuwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua na ninafikiria na ninaamini ya kwamba kama Yesu angekuja kwa ujeuri asingeweza kukomboa ulimwengu. Lakini alitambua siri ya kukomboa ulimwengu, ilibidi afanye nini? Anyenyekee. Sema amen. Sema amen. Unyenyekevu unaweza kukuinua wewe. Unyenyekevu unaweza kukuweka nafasi ambayo ulikuwa haustahili. Unyenyekevu unaweza kubadilisha haja ya moyo wako. Unyenyekevu unaweza kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayenyenyekea ni yule anayetii, na anayetii lazima afanye nini? Ainuliwe. Sema amen. Sema amen. Na ndio maana katika ulimwengu tukijiweka ya kwamba tumeweza, tukijiweka ya kwamba sisi tumestahili, hapo hatutaenda mahali. Sema amen. Kanisa kama kanisa, tukijifunza kunyenyekea, kuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, kuwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu, hata kanisa tunasema watu wengi wanaenda, sijui tutabaki na nani. Kama tukinyenyekea, Mungu ataleta maelfu na mamia ambayo watu watashangaa na kanisa itajaa na watu watajiuliza, lakini siri ni unyenyekevu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukishindwa kunyenyekea tutalialia. Oh, mwingine anaenda. Oh, pastor anaenda. Oh, nini? Pastor akienda, Mungu ana mapastors wengi. Sema amen. Mwalimu wa kwaya akienda, Mungu ana walimu wengi. Waimbaji wakienda, Mungu ana waimbaji wengi. Lakini hayo yote hayatafanyika ikiwa sisi hatujanyenyekea chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Tutabaki tu mimi ndo huyu, mimi ndo fulani, mimi ndo kusema, mimi ndo hivi. Jamani, kazi ya Mungu ni tofauti na vile tunafikiria. Sema amen. Inabidi tukubali. Huyo mama asingeweza kunyenyekea, hangeweza kufanya nini? Kuongea chochote mbele za mfalme, lakini alinyenyekea akapata kibali. Sema amen. Unaweza kusoma Mathayo sura ya 11:29 habari ya unyenyekevu. Utasoma Petro wa kwanza 5:6 na utasoma Filipo ama Filipi 2:8. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 11:29, utasoma Petro wa kwanza 5:6 na utasoma Filipi 2:8. Utapata hali ya unyenyekevu jinsi ilivyofanya kazi na kile Mungu anadai kwetu kwa ajili ya unyenyekevu. Sema amen. Sema amen. Somo letu la pili au jambo la pili ni upatanishi. Upatanishi. Upatanishi ni jambo kubwa ambalo lilifanya hapa kwa vesi ya 21 hadi 23. Aliyepatanisha watu hawa si mwingine bali alikuwa nani? Alikuwa Yoabu. Yoabu akida mkuu wa Daudi ndiye aliyejifunza mbinu za kuweza kupatanisha Absaloma na nani? Na babaye Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo imelinganishwa na sisi wanadamu ambaye tuliweza kukata mkataba tulikuwa nao na Mungu katika shamba la Edeni. Na hayo mapatano ambayo yalikuwa tukafanya nini? Tukayakata, tukayavunja. Lakini yupo mtu mmoja ambaye aliyejitoa kwa ajili ya kupatanisha Mungu na nani? Na mwanadamu. Ni nani? Ni Yesu Kristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye aliyejitoa akapatanisha mwanadamu na Mungu, kile ambacho sisi tuliharibu. Maana mwanadamu jambo ambalo alipoteza katika shamba la Edeni ulikuwa ni ufalme. Na Mungu jambo ambalo alipoteza katika shamba la Edeni ni mwanadamu ambaye amemuumba kwa mfano wake. Sema amen. Sema amen. Lakini Yesu akaja kupatanisha. Na hili la upatanishi linakuwa pia kwa mfano wa Paulo. Kipindi Paulo alikuwa Rumi, kuna mtu ambaye aliitwa Filemoni katika mji wa Kolosai. Kolosai kulikuwa tajiri aliitwa Filemoni ambaye alikuwa na mtumishi wake Onesimo. Sema amen. Onesimo alitumika chini ya utawala ama chini ya uongozi, pesa, utajiri, si ndio? Wa nani? Wa Filemoni. Baada ya tamaa ilimuingilia Filemoni, akaiba mali ya bwana wake Filemoni. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Onesimo kuiba pesa ya bwana wake Filemoni, akakimbia. Alivyokimbia, kuna jambo nataka kusema hapo. Alijua katika Uyahudi wakati ule kulikuwa sheria tatu za mtumwa ambaye ameiba bwana wake. Amen. Amen. Kulikuwa sheria ngapi? Niseme sheria ama hukumu? Ni hukumu tatu. Sheria tu hivyo, si ndio? Kulikuwa sheria tatu. Ikiwa imebainika mtumwa ameiba, jambo la kwanza ilikuwa akatwe kiungo kimoja cha mwili wake. Hiyo nilikuwa jambo la kwanza, ili akipita mahali kila mtu ajue ya kwamba ile mkono ile ni ya mwizi, Aliibaga mali ya baba yake ama bwana wake. Sheria ya pili ilikuwa huyo mtu ambaye aliiba kuchukuliwe fimbo ziwekwe misumari, apigwe mwili mzima, fimbo ya misumari, na ihakikishe ya kwamba iache kovu kwenye mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Ili kila mtu akimuona misumari inaingia huko akajua kaliibaga haka nikamwizi. Na sheria ya tatu ilikuwa mtu anyongwe akufe. Onesimo alivyoona ya kwamba tayari ameiba na lazima hizo jukumu tatu zifanye nini? Zichukuliwe kwake, ikabidi akimbie. Alivyokimbia Onesimo, Filemoni alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, akatoka Kolosai akaenda Rumi. Alivyokwenda Rumi akakutana na Paulo ambaye alikuwa ni mfungwa huru katika safari yake ya kwanza huko Rumi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyokutana na Paulo alikuwa mfungwa huru, Filemoni akakubali kumpokea nani? Kristo. Na katika kuzurura zurura, Onesimo na yeye akaenda Rumi. Na yeye kusikia kuna mtumishi anafanya kazi hapa, anahubiri, akasikiliza. Na yeye akapata wokovu kupitia nani? Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri amepata wokovu na mtumwa wake wote wamepata wokovu, si ndio? Onesimo akamwambia Paulo kila kitu ambacho kilipitika wapi? Kolosai. Akamwambia mimi nilikuwa mtumwa na niliiba pesa. Uliiba pesa ya nani? Ya Filemoni. Huyu Filemoni si aliokoka hapa? Ndio alikuwa bwana wako wewe. Oh. Paulo akajifunza neno, kama huyu Filemoni nitaendelea kumweka hapa, kama huyu Onesimo nitamweka hapa, Filemoni akisikia ya kwamba mimi ndo ninamhifadhi Onesimo hapa, atatoa uaminifu wake kwangu. Kwa hiyo itabidi huyu huyu ndiye nitamtuma tena kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akaandika nyaraka hizi mbili. Akaandika barua ya Wakolosai na akaandika barua yake yeye Filemoni ya reconciliation, ya mapatano, upatanisho. Akamwandikia Filemoni. Na katika waraka wake ukiusoma kuna kile ambacho Paulo anasema, ikiwa Filemoni ana deni, mimi nitakuja kulipa badala yake, lakini ninaomba ufanye nini? Umsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufanye nini? Umsamehe kwa niaba yangu. Onesimo alienda na ujasiri ya kwamba siko tena ule Onesimo mwizi, bali nimekuwa Onesimo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuogopa tena kufa, hakuogopa tena kukatwa kiungo, hakuogopa tena kupigwa fimbo za misumari. Akaenda na hiyo barua kwa Filemoni. Filemoni kuona, wewe si ndio ulikimbia na pesa zangu? Kama angekuwa mama pastor hapo, sijui kama angekubali kumsamea ama angesema ulipe kwanza pesa zangu kisha ndio nikusamee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa heshima ya Paulo, kwa jinsi Filemoni amemwamini baba yake wa imani, akatii na akakubali ya kwamba kweli huyu mtu kwa ushuhuda wa Paulo amebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyomuona akafanya nini? Akamkumbatia Onesimo, wala hakumweka mtumwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mapatanisho makubwa aliyoyafanya Paulo hapo kwa Onesimo na Filemoni, hilo ndilo kanisa linatakikana kutafuta mbinu za kupatanisha watu ambao hawaendi kwa njia moja. Sema amen. Kanisa tukishindwa kupatanisha watu ambao hawako pamoja, kuwaweka chini, hilo si kanisa. Itakuwaje tuwe kwenye kanisa moja, safari moja, kuna watu ambao hawakuli chakula kwa mwingine?
Itakuwaje tuko kwenye uimbaji moja na kuna bifu kubwa mwalimu na waimbaji? Itakuwaje katika kanisa wazee kuna hali isiyokuwa ya kawaida na tushindwe kusuluhisha hilo? Tunaenda mbinguni kwa nani? Bwana Yesu atuhurumie sana. Leo kuliko Ukristo kanisa kupatanisha watu, sisi ndio tumekuwa chanzo cha kufarakanisha mafamilia na watu. Katika kanisa mnatoka maneno ya sumu na mtu anashindwa hata kuja kwa hiyo kanisa, anakimbia. Na huyo anajidai ni Mkristo. Katika kanisa tumeikalia mambo ya ubaguzi ambayo haitusaidii katika safari hii. Katika kanisa kuna hali ambayo isiyokuwa ya kawaida ya watu ambao hawawezi kusalimiana, hata kukaa kwenye kiti kimoja hawawezi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kanisa inabidi ijue kuchukua majukumu na shida za watu wake. Hilo ndilo kanisa. Sema amen. Sema amen. Tukishindwa hilo, tutakuwa hatuendi sawasawa na neno la Mungu. Lakini tukijifunza hilo, kuwa wapatanishi, patanisha watu, alivyofanya Yoabu kwa Absaloma na babaye Daudi, alivyofanya nani Kristo kwa ajili ya ulimwengu na sisi, na alivyofanya nani Paulo Filemoni kwa Onesimo. Kanisa litakuwa, kanisa litazaa, kanisa litakuwa na matunda mazuri, itakuwa na afya nzuri, na injili itaendelea katika ulimwengu, na pia tutakuwa mojawapo wa kupatanisha wale walio katika dhambi kuwaleta kwa Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo letu la mwisho ni msamaha. Msamaha ni jambo kubwa ambalo tutaliona kwenye vesi ya 33. Yoabu baada ya kufanya hizo mbinu za kupatanisha Absaloma na babaye, babaye aliweza kuruhusu Yoabu kumchukua Absaloma na akamkumbatia na kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Alikubali kufanya nini? Kusamehe. Kanisa leo lina watu ambao wana bifu za miaka na bado anahesabu hizo. Fulani alinitukanaka ilikuwa 2018. Fulani aliniambiaga hivi, sister, mimi kuingia tu kwa hii kanisa tu fulani akaniambia hivi, sitasahau. Kushindwa kuwa na moyo wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo linazoofisha kanisa. Unafikiri unacheka na mwenzako ya kwamba vile anavyokupa cheko ndivyo alivyo, kumbe ndani yake ana chuki na wewe bila kujua. Kuna jambo uliwahi kumkosea, labda wewe umelisahau, lakini bado analiweka ndani ya moyo, na vile ataendaga Ulaya atakubeba wewe kwenye roho, anakubeba kwenye moyo wako fulani. Hata unayemsalimia ewa jambo, anakubali. Unajiuliza huyu jamaa ni nini? Kumbe kuna kile ambacho uliwahi kumkwaza miaka, yeye bado analiweka. Na hilo hata tunasema miujiza ya Mungu haifanyike. Roho wa Mungu atatulia wapi? Mahali ambapo watu wana mambo mengi ndani ya moyo. Anza kuangalia ni nani ambaye unamuweka ndani ya moyo wako haujawahi kumsamehe. Leo umsamehe kwa jina la Yesu Kristo. Angalia ni nani ambaye labda alikukwaza, ambaye labda wewe ulimkwaza, labda unakumbuka kumbuka, labda inakuwa ni donda ndani ya moyo, ukimuona unasikia roho yako inaumia. Lakini neno linasema ya kwamba tukiwa na hali ya kusamea watu, hata Mungu atatusamehe. Sema amen. Sema amen. Hivi hakuna mtu ambaye anakumbuka kumbukaka jambo fulani fulani alimfanyaga, na ukilikumbuka tu nasikia kama linakuchoma.
Nasema hivi, ukiwa na shida na mwenzako, hata sadaka usifanye nini? Usitoe. Unatuletea 100, unaleta 500 yako, unatuletea 2000, 10,000, na wewe unajua wewe na fulani hamko pamoja. Hiyo sadaka yako wachungaji wataiweka hapa, lakini kwako haitakuwa na faida yoyote. Tengeneza kwanza. Ikiwa unajua una shida na mwenzako, tengeneza. Ikiwa kuna tatizo yoyote, tengeneza, kwa sababu ukitengeneza, hata hiyo sadaka utakayoileta hapa ina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Sema amen. Wengi wanasema mimi ninatoa lakini sioni mabadiliko. Unatoa lakini moyo wako hauko sawa mbele za Mungu. Lakini hakika hakuna kinachofanya Mungu kukumbuka unachokitenda kama sadaka. Umeshatoa mara ngapi na bado uko hivyo hivyo? Si uache tu hata kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo hilo ni jambo kubwa ambalo inabidi kanisa kulielewa, kujua, kulifanyia kazi. Neno letu la leo ilikuwa kurejesha uhusiano ambao ulipotea. Tukasema ya kwamba uhusiano ni mawasiliano kati baina ya mtu na mwingine. Huo ndio uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyokuwa na uhusiano na Mungu ukavunjika, Kristo akaja akaunganisha. Kama Sulemani, kama Filemoni alivyokuwa na uhusiano na Onesimo, Paulo akaja akafanya nini? Akaunganisha. Sema amen. Kwa hiyo jambo ambalo linatakikana ni kwamba unyenyekee. Tukinyenyekea hakuna lolote ambalo tutahitaji Mungu hatafanya. Jambo la pili tulisema upatanishi. Tuwe watu ambao wana miundombinu ya kupatanisha watu. Tusiwe watu wa kutafuta njia za kufarakanisha watu. Na jambo la tatu tulisema ni msamaha. Tujifunze kusamea, tujifunze. Angalia